Ya Hispania. Hilo bwana ilikuwa ni kombe la Copa del Rey. Sasa hii hapa ni ligi ya Hispania maarufu kama La Liga, ambapo Levante atakuwa nyumbani dhidi ya Real Mallorca. Wewe waambie tu waekeze wapi, wewe kubashiri tu ama mruhusiwi?
Haturuhusiwi haswa kuambia mi, lakini kwa kawaida michezo kama hii napenda kucheza ile tunaita GG, aidha kama timu zote zitafunga ama zitafunga.
Kwa hivyo hapa tu ni jiji.
Manake kama timu kama Barcelona kidogo kidogo unaona imekuwa ni timu kubwa, lakini imekuwa ikiangusha bet sana hivi majuzi.
Kwa hivyo wasemaje hapa, majiji tu, kila mahali jiji.
Hapa kama hii ya kwanza GG, ya pili
Real Sociedad wako nyumbani dhidi ya Celta Vigo, na wakati mmoja Real Sociedad walikuwa kidedea ligi, walikuwa juu ligi ya Hispania bwana.
naam.
Kwa hivyo dhidi ya Celta Vigo unaonaje?
Celta Vigo pia sio kidogo, kwa hivyo lakini naweza kusema watakosa bao, kwa hivyo ni safe ukisema
Mcheza kwa utuzwa na utunzwa bwana. Hata kosa. Kwa hivyo jiji. Granada na Barcelona. Wajua Eric bwana, hii Barcelona sio ile Barcelona ya kitambo bwana.
sio ile ya kitambo.
Hii Barcelona bwana inasuasua, majina yaliyopo pale bwana sio majina yale tumezoea kina Lionel Messi bwana. Hata majina hata kuwatamka ni kama password. Unaonaje dhidi ya Granada? Bado unaona jiji hapa?
Bado GG manake wanaweza kujikakamua akafunga, lakini huwezi ukasema kwamba uko sure kwamba watashinda hiyo mechi.
Real Madrid wapo nyumbani. Mchuano weekend ilikuwa ni kama siku kadhaa zilizopita, ligi tu hii ya Hispania walilazwa nafikiri bao 1-0 wanacheza dhidi ya Valencia, wako nyumbani, waonaje haswa baada ya kupoteza mchuano wa awali?
Hapo naweza kuchanganya kidogo baada ya kuweka hizo tatu GG hapo, au nitawapatia kichwa
Wapatie, si ndio? Hata mimi nawapatia. Tuendelee mbele. Ni michuano hii ya Jumamosi. Eric, tuzungumze mawili matatu kuhusiana na haya mambo ya jijini. We, lakini wewe angalia, ukiwekeza bwana uanguke, usiseme ni Eric. Si Eric bwana, mimi nilikuwa namuuliza tu kauli yake kibinafsi. Au sio?
ama mimi nitawekeza vipi?
Wale useme ule jamaa ule mgeni wako Hassan bwana alitupotosha, maana aturudishe pesa zangu. Eric atarudisha pesa bwana. Mimi nitamtetea hapo, atarudisha pesa. Mawili matatu kuhusiana na Betika na community na jamii.
Naam.
Inaashiria nini Betika na community?
Betika na Community kama vile unasikia jina linaashiria ni kwamba ni Betika kurudi katika jamii, kutangamana na jamii na kusaidia kuinua talanta na miradi tofauti tofauti ya vijana katika jamii. Na ilianza mwaka wa 2018, 2018, ambapo tulikuwa tunapokea maombi mengi sana kutoka kwa vijana wetu ambao wako katika michezo tofauti tofauti. Wengine wanahitaji jerseys, mipira, wanahitaji neti. Ndio tukarudi kama kampuni tukasema tunaweza kuwasaidia vipi hawa vijana, na ndio mradi wa Betika na Community ukazaliwa. Kutoka wakati huo kuna timu nyingi sana, maelfu ya matimu ambazo zimepokea sare, zingine zimepokea mipira, wamepokea neti, na hivi majuzi tumeingia pia katika mradi wa kuboresha viwanja ambapo tunaingia katika jamii, unaangalia viwanja nyingi ziko duni, katika hali duni. Kwa hivyo tunajaribu at least kufanya leveling, kiwanja isiwe timu moja inateremsha mpira ingine inapopandisha mlima. Kwa hivyo tunafanya leveling na kuiweka katika hali ambapo hata kukiwa na mvua vijana bado wanaweza endelea kucheza.
Ni Nairobi peke yake ama ni kaunti zote? Ama huu mwaliko ni jamaa akiwapigia mnaangalia?
Nia yetu ni kwenda nchi nzima. Lakini tumeanza Nairobi ambapo uwanja ambapo unaendelea na karibu kukamilika ni katika mtaa wa Kayole ambapo inaitwa Calvary Grounds. Tuko karibu kumaliza, ambapo baada ya hapo sasa tutaangalia vile uwanja ulivyo kabla tuamue tunaenda wapi next.
Jamaa anaweza uliza pale nyumbani, mbona jamaa akaamua tu ni maanake ni Betika na community na jamii. Lakini jamii maanisha kwamba jamii tu ni soka peke yake, kuna vitengo tofauti tofauti bwana vya michezo.
Naam.
Mbona soka? Maana ukizungumza na usikia uwanja huu jamaa akipandisha mwingine shusha, ni kana kwamba ni soka peke yake.
Ukiangalia la sio soka peke yake, ni vile utapata kwamba pia mchezo wa soka nchini Una following kubwa sana. Lakini tumefanya mengi ambayo sio katika soka peke yake. Ulituona mwaka uliopita kwenye mashindano ya magari rally WRC. Tumeingia katika cricket pia, tumefanya sponsorship huko. Tumekuwa na michuano pia taekwondo. Kwa wakati mmoja pia tumefanya mechi fulani ya volleyball. Na tuko na nia pia kuingia katika michezo tofauti tofauti. Wakati COVID ilipoanza pia ulituona tukipatiana msaada kwa wanariadha. Kwa hivyo sio football peke yake, tunaingia katika michezo mbalimbali. Na wakati pia ambapo tunafanya Betika na Community, kama wakati kuna zile tournament, unapata kwamba tunaalika, tumesema kwamba Betika na Community inataka kusaidia arts and culture pia. Kwa hivyo kuna vijana ambao ni wasanii ambao wanaanza, tunawaalika katika zile tournament ambapo wanakuja wanafanya performance zao na tunawalipa rate nzuri ambazo zinawasaidia pia kujiinua katika vitu tofauti tofauti wanazofanya.
Na ndio mwaka sasa umeanza, maanake ni habari njema. Mwaka umeanza sasa, sijui mipango yote pengine mtabadilisha kauli ama mambo ni yale hayo tu bado ikilinganishwa na mwaka jana pengine.
Naam, sio kubadilisha haswa, lakini tuna nia ya kuongeza mengi zaidi ambayo sitaweza kuyataja, lakini kwa sasa pakubwa kuna hiyo ya kuboresha viwanja ambao ndio tumeboresha uwanja wa kwanza na tuna nia ya Kayole Calvary Grounds.
Umesema ni uwanja gani huu? Kayole.
Naam. Na itakapokamilika tunaangalia zingine pia ambazo tunaweza kufanya, na pia tunaendelea kufanya tournaments, tunaendelea kufanya sponsorship ya teams, tunaendelea kupatiana uniforms na mipira na kuingia pia katika michezo tofauti tofauti. Naam.
Wanasemaje mkitangamana nao hawa wawekezaji wanasemaje?
Wakati ambapo tunafanya hiyo miradi ya Betika na Community unapata kwamba yani tunapokelewa vizuri sana katika jamii. Kwa mfano ukiangalia mwishoni wa mwaka tulifanya tournament ya mafundi ambayo iliitwa fundi bingwa. Tulikuwa tunafanya na mechanics, na wakati tunafanya tournament kama ile sio mchezo tu. Utapata kama wale mechanics tulikuja tukawapatia tool boxes, ndio fundi bingwa.
Oh, ndio fundi bingwa huyo, ndio fundi hapo. Tiko nashinda ufundi nani huyo?
Naam. Kwa hivyo tunawapatia tool boxes ili kuboresha kazi zao pia. Yani baada ya mchezo si lazima wafanye kazi na wapate angalau chakula. Kwa hivyo tunawapatia tool boxes, tunawapatia sare zile za kazi, overalls, na njia tofauti tofauti tunaangalia ambazo tunaweza kuwainua pia katika biashara ndio waweze kujikimu kimaisha.
Sofapaka mambo vipi?
Sofapaka inaendelea. Bado tuko katika mkataba wetu wa ile sponsorship ambayo tumewapatia, na tunatumai kwamba season hii watafanya bora zaidi kuliko walivyofanya mwaka uliopita.
Kwa hivyo ligi kuu ya soka nchini ni Sofapaka peke yake ama alafu NSL daraja la
Ndio ni Sofapaka. Alafu tuko katika NSL ambapo si ndio title sponsors katika sponsorship ya 90 million. Naam.
Mambo yakoje NSL? Manake haswa mwaka huu waona kumekuwa na hali ya vuta ni kuvute katika usimamizi, sijui mambo yakoje mwaka.
NSL Naam. Ningesema katika performance ya mpira NSL imeinuka kiwango kikubwa sana, ambapo unapata sasa kuna mpangilio mzuri. Ukiangalia utaona mwishoni mwa season, last season tuliwafanyia awards zile ambazo wale wachezaji wazuri kabisa na timu nzuri zilituzwa, kitu ambacho kiliwapatia motisha sana wale vijana. Ukaona kwamba timu kama Police FC ambazo zilikuwa promoted kwa the main league wanafanya vizuri sana saa hizi katika ligi. Kwa hivyo tunatumai kwa kuinua ama kuweka pesa katika NSL, zile timu zikiingia katika Premier League zitaweza kufanya vizuri na pia hiyo itasaidia kuinua kiwango cha mpira nchini.
Eric, umezungumzia kauli nzito nzuri, polisi ambao nyinyi mnawafadhili, kuna nani Sofapaka ambao pia nyinyi mnawafadhili. Kigezo gani mnatumia kufadhili timu? Manake jamaa anazungumza, mbona hamjafadhili tuseme kama FC Leopards wana mashabiki Gor Mahia pengine ama Tusker, mbona polisi, mbona ama mlishika mateka?
Naam. Tukushika mateka. Lakini utapata kwamba Tunapokea maombi mengi sana ya ufadhili na tuko na kamati ambayo inakaa chini na kuangalia pia historia ya klabu na pia vision ambayo klabu iko nayo. Kwa hivyo tunasema yani iko wazi, mtu yeyote anaweza kutuma ombi, application. Kwa hivyo hatuwezi kuja tukakwambia tunataka kukupa ufadhili ambapo na wewe huja approach kampuni kusema kwamba una ombi la kupewa ufadhili. Kwa hivyo tunapopokea ombi la kufanya sponsorship, kuna kamati ambayo inaketi chini na ku evaluate lile ombi na kuamua kama tunaweza kwenda mbele au la.
Asante.
Naam.
Naam, mpenzi mtazamaji, ni Eric Mwiti ambaye ni meneja mkuu wa Nembo pale Betika, ni senior brand manager kwa wale ambao Kiswahili kidogo sio mdomo chao. Jafeth, kuna rafiki yangu pale anasema.